Kwenye ulingo wa siasa ni kwamba mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi amewashtumu viongozi wanaoeneza ukabila akiwataja kuwa maadui wa umoja na mshikamano wa Wakenya. Katika kaunti ya Machakos, Seneta Agnes Kavindu ametoa wito kwa Rais William Ruto kupunguza bei ya baadhi ya bidhaa zinazolengwa kutozwa ushuru katika mswada mpya wa fedha. Taarifa hizo na nyingine zaidi ni kwenye mseto wa taarifa kuhusu siasa.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuchangisha pesa katika kanisa la Friends huko Kakamega, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi pia alitoa wito kwa Wakenya kuwa waangalifu wanapochagua viongozi na kuepuka kupotoshwa na maslahi ya kikabila.
Wenye wametuonyesha mfano mzuri, na nataka niwaambie leo, ukiona hata senta yenu haina Mkikuyu ujue kuna shida, kwa sababu hao Wakikuyu ni watu wa maajabu, na hiyo ndio mfano mzuri ndio tuweke katika taifa la Kenya. Ukienda Lodwar utawapata, ukienda Mombasa utawapata, ukikuja Eldoret utawapata, ukikuja hapa Kakamega utawapata. Si ni kweli jamani? Na ndio tunataka tushikane. Hii maneno ya kusema sisi ni watu wa Mount Kenya, sisi watu na mlima, hiyo maneno tuache.
Ni hisia zilizoungwa mkono na mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku aliyetoa changamoto kwa viongozi wa Mlima Kenya kuungana na kujiepusha na siasa za migawanyiko.
Don't entertain anybody who is going to bring division, who is going to bring a discord between yourself and the deputy president and other leaders from Mount Kenya. We want to be one people who cannot be divided.
Mwenzake wa eneo bunge la Othaya Wambugu Wainaina alidai kuwa baadhi ya wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wanaangazia tu uongozi bila kujali umoja wa eneo hilo.
Na wakati president wetu aliona yule mtu ataweza kufanya kazi na yeye ni Rigathi Gachagua, aliwacha watu wengi sana huko nje, na sababu aliona ndio kiongozi, akasema ni huyu nitafanya kazi na yeye ndio watengeneze nchi yetu ya Kenya.
Huko Machakos, seneta wa kaunti hiyo Agnes Kavindu amemtaka Rais William Ruto kupunguza bei ya baadhi ya bidhaa zilizolengwa kutozwa ushuru katika mswada mpya wa fedha.
Kutaenda kuwa pia na taxation hata ya land. Sasa hizi kodi zikienda hivyo, kuku, umbwa, nini zote, tutaenda wapi? Tutakimbilia wapi? Sisi wa Kenya tumechoka, tunataka kodi iteremshwe. Asanteni.
Tukisalia katika kaunti ya Machakos, naibu gavana Francis Mwangangi ametoa wito kwa wanasiasa katika mirengo yote ya siasa kusitisha malumbano na kuangazia kuwahudumia wapiga kura.
Politics should be about who has a better policy to transform a country, to transform a county, to transform a constituency, to transform a ward. Not about who abuses the other the loudest or the unthinkable terms. So I urge our people, because I've seen so many of us deviating from the core call for leadership.
Kasi cha Namasha, Darubini Wikendi.